Mengi mengi mengi. Mathalani, mke wa marehemu, mjane huyu anapofiwa, utaratibu ulivyo, anatakiwa kushiriki kwenye kikao kinachojadili mgawanyo na taratibu za nani halisi, ili yule anayeonekana ana sifa za kulisi ndio wapeleke mahakamani. Bahati mbaya, wakina mama wengi, wajane wengi huwa hawashiriki kwenye hivi vikao kwa sababu kubwa mbili. Moja, anakutwa yeye ndio mfiwa, hana ile nguvu ya kukaa kwenye msiba kwanza kujadili habari ya mali za mume wake, anaamua kuwaacha ndugu waendelee na utaratibu. Ya pili ni mgogoro unaokuwepo kwenye familia unaopelekea yeye kutengwa na kutokushiriki. Mapungufu tuliyobaini sisi na timu yetu ni kwamba wakienda kusajili mahakamani ule muhtasari, wale waliokwenda kusajili wanaonekana wana sifa ya kuendelea kuproceed wakati huyu mama anaachwa pembeni na kuja kuondolewa kabisa kwenye upande wa urithi. Hilo ni moja ya pungufu tulioweza kulifahamu. Lakini pungufu la jingine ambalo liko ndani ya utaratibu ambao tumeupitia ni zile technicalities za kisheria. Inakuta mama huyu ameenda kupeleka kesi yake mahakamani, lakini kwa sababu ya kutokuelewa technicalities za kisheria, shauri lake linatupiliwa mbali. Likitupiliwa mbali, anakosa haki yake ya kimsingi. Na ifahamike ya kwamba kutokujua technicality za kisheria hakumpi sababu mtu ya kupata haki. Lakini lazima tunapotriti mambo ya mirathi tuyape nafasi tofauti, kwa sababu huyu ndio mke halali wa marehemu. Lakini unapomuondoa kwa sababu amekwama kujua technicality 1 2 3, au kumpa adhabu ya kulipia gharama ya kurekebisha technicality, maana yake tayari unamuondoa. Eneo jingine ambalo tumelibaini ni utaratibu wa msimamizi wa mirathi anapofuja hiyo mirathi yenyewe. Umeteuliwa wewe ndio msimamizi wa mirathi, badala ya kuwahudumia wahusika, matokeo yake unatumia kwa matumizi yako binafsi. Sheria inampa nafasi ndogo sana ya kumwajibisha. Sisi mapendekezo yetu ni kwamba huyu anayepewa jukumu la kusimamia mirathi lazima anapobainika ya kwamba amefuja, amewanyanyasa wale wahusika, wahusika wapate haki zao kwa wakati, hajapeleka taarifa ndani ya miezi 6 juu ya mgawanyo wa mirathi yenyewe, huyu achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria na asilipishwe faini inayotokana na mali ya mirathi. Naomba nirudie tena, mali ya mirathi isitumike tena kulipa faini ya mtu aliyetumia mirathi hiyo vibaya. Sio kama mnaweza kunielewa, kwa sababu leo tuna somo gumu sana hapa. Tafasiri yake ni nini? Kuna watu wanapewa nafasi ya kusimamia mirathi. Wakishapewa nafasi ya kusimamia mirathi, wanaanza kuila hiyo fedha au hizo mali kwa matumizi yao binafsi, na wanawaacha watoto wa marehemu wakiwa ombaomba. Watoto wa marehemu wanakosa hata nafasi ya kuendelea na masomo. Watoto wa marehemu wanapata ziki wakati baba yao ameacha mali. Huyu mtu itakapobainika, badala ya faini atakayopigwa iwe ni kurudisha sehemu ya mali zile ambazo za mirathi, apigwe faini ya mali zake binafsi kwa ajili ya kulifensi hizi mali za marehemu. Yaani wewe umeacha mali nyumbani kwako, alafu jamaa anazitumia kwa matumizi yake, watoto wako wanakosa, alafu eti kwenye faini alikuwa anaenda kwenye faini anaenda kukatwa mali zile zile za marehemu. Hapana, maana yake tunaenda kupunguza zaidi kwenye mali ambazo marehemu amewaachia watoto wake. Eneo jingine ambalo tumeliona ni kwamba kwenye sheria haijaweka clear, marehemu anapofariki kuna baadhi ya kina mama wanafukuzwa kwenye nyumba na watoto wao ndani ya muda wa mwezi mmoja, miezi miwili. Sisi mapendekezo yetu ni kwamba mjane au mgane, huyu mama aliyefiwa au huyu baba aliyefiwa hapaswi kuondolewa kwenye nyumba aliyokuwa anaishi na mume wake, au gari zilizokuwepo kwenye nyumba hiyo, au mali yoyote iliyokuwepo kwenye nyumba hiyo hapaswi kuondolewa mpaka shauri lao litakapoamriwa na mahakama na mgawanyo ukafanywa chini ya taratibu za kisheria, ndipo anapopaswa kuondoka kulingana na mgawanyo uliokwisha kupewa. Lakini leo hii watu wanafukuzwa ndani ya muda wa mwezi mmoja, miezi miwili, anafukuzwa na kwenye nyumba, ananyang'anywa kama ni gari ziliachwa, kila kitu, anajikuta tena ametoka. Uchungu unaanza upya wakati akiwa na maumivu ya mume wake kuondoka Na watoto kukosa baba yao.